Yes, okay, mimi naitwa Baba D kwa kupitia MWK TV. Leo nimekuja moja kwa moja katika eneo la Uswahilini huku ambako ndiko anakopatikana kijana mdogo anamuita Chief Shamba. Ni mtoto mdogo ambaye ametengeneza gumzo kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii hususan TikTok, Facebook pamoja na mitandao mingine yote. Sasa ndani ya TikTok ameonekana ni mtu ambaye kaleta tatizo kubwa baada ya kuonekana anatumia pete ya ajabu kwa kuwa na maana kwamba anaitumia kwa njia za kuvuta fedha ama chuma ulete kwa Kiswahili cha haraka haraka wanamuita Dr. Chifu Shamba. Sasa leo tumekuja katika eneo hili hapa la Vingunguti ndiko ambako anapatikana, na leo tumekuja tuzungumze naye ili tuweze kukata hii tofauti ambayo imeendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii kwamba zile fedha ni za kweli ama anatengeneza ama anawapiga watu nyambu. Hii na MWK TV tumeamua kuungana moja kwa moja mpaka katika eneo la Vingunguti kwa sababu ya kutaka kupata uhakika, na hapa ndo tumeambiwa katika eneo ya ofisi yake ama kilinge chake. Utofauti wake ni nini na anafanya kitu gani? Usisahau kulike, comment na kutana notification kwa kupitia channel ya MWK TV. Endelea kufuatilia baadhi ya vipindi vingine, na mimi na wewe tuungane kwa pamoja kama Baba D. Twenzetu. Odi. Odi. Odi.
Karibu, karibu.
Odi.
Karibu.
Habari za kazi bwana?
Ah, karibu.
Sawa, sisi ni watu wa habari ndugu yangu, mimi naitwa Baba D kutoka ndani ya MWK TV. Tumekuja kwa lengo la kutaka kuzungumza na bwana Chief Shamba. Sijui tumebahatika kumkuta.
Sasa ghafla msije jamani. Ghafla msije.
Majukumu ya kazi ndugu yangu, tusameane. Tumekuja kwa sababu ya kumshtukiza na shida yetu tuweze kuzungumza naye.
Sawa sawa. Chifu.
Yupo eh?
Yupo. Karibu.
Bwana mkubwa.
Naam, salamu alaikum.
Alaykum salaam bwana. Mambo vipi?
Habari za
Safi. Bwana, mimi naitwa Baba D kutoka ndani ya MWK TV. Sisi tumekuja kama TV online kwa sababu ya kutaka kuzungumza na wewe mawili machache. Tuweze kusaidiana kulingana na ule utata ambao umeuzua kunako katika eneo la mitandao ya kijamii, si ndio? Kwa hiyo tupo hapa kwa sababu ya kutaka kuongea na wewe mawili matatu leo tuweze kudidhihirishia ama kuwadhihirishia Watanzania kwamba unachokifanya ni kweli ama mauzauza ama kuna uongo ambao unautumia. Tulitaka leo tuweze kuzungumza na wewe kama utojali ndugu yangu.
Mbona ghafla hivyo sasa?
Sogea ndugu yangu.
Naona ni ghafla sana. Maana mmekuja ghafla mmenistukiza na hamjanipa taarifa yoyote kama
Samina. Mimi nilikuwa naomba tusameane ndugu yangu. Tusameane tuweze kuzungumza. Watanzania wana kiu na hamu. Zile fedha wanazoziona mtandaoni zinakuwa zina ukweli.
Naam.
Tunataka tujue hicho kwamba ni kweli unaweza kutumia pete mpaka zikatokea pesa ama kuna vitu vingine vya sound unavitumia.
Basi inshallah karibuni.
Heli, nashukuru bwana. Bismillah, tuingie. Leo tumevamia ghafla. Ghafla bin vu. Si ndio?
Karibuni.
Habari bwana.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Bwana Chifu, sisi tumekuja shida yetu tuweze kuongea na wewe na Watanzania wanataka kuweza kupata uhakika wa kile ambacho unakifanya kwamba ni kweli unachokifanya ama kuna vitu tu ambavyo unajaribu kuvitumia tumia vya uongo uongo.
Naam. Sasa mmekuja sawa.
Ndio.
Sasa mmekuja kufahamu kitu gani? Maana mimi nina vitu vingi lakini nyinyi mmekuja kufahamu kitu.
Kwanza cha kwanza, watu wengi wamekuwa hawaamini baada ya kukuona katika mitandao. Kwanza kwa lika ulilokuwa nalo, kuonekana kama unaweza kuwa ni mganga kweli, lakini pia kwa kile ambacho unakifanya kwamba zile pesa unaweza kuwa unazionyesha kwamba unatumia pete kuzivuta fedha za kutoka sehemu nyingine. Ni kweli unavuta zile fedha kwa kutumia hiyo pete? Hicho ndio kitu ambacho pekee Watanzania wanataka kuweza kukijua. Unasemaje?
Kwa hiyo kuna ukweli ndani yake, kama kuna mtu anabisha ama anataka kujua kufahamu kama kuna ukweli, maana najua Watanzania wengi au watu wengi washatapeliwa sana na watu. So watu wanapoona kitu cha mtu ambaye anaifanya kama ni cha ukweli ama cha vipi, lakini watu wanataka kufahamu, je, kuna ukweli ndani yake? Twende tukafahamu. Lakini sio mbaya, kwa sababu mmenishtukiza. Kama mnataka kufahamu ukweli mtaufahamu. Na watu watatakiwa waone kwa macho yao, kama wanaonaga live tu katika TikTok, lakini tukija katika sehemu kama nyinyi mlikuja kama hivi, mnataka kufahamu, nitawaonyesha.
Ina maana kwamba leo tumekuja kwa sababu ya kutaka kupata uhalisia. Ukweli ni nini? MWK TV imefunga safari moja kwa moja mpaka katika eneo la Vingunguti kwa sababu ya kuzungumza na Chief Shamba. Ni mtoto mdogo, ana uwezo gani? Ana kitu gani? Leo tunatakiwa tuweze kuendelea kujiridhisha tukiwa tupo hapa, tujionee live zile fedha anaweza kuzivuta kweli, na akizivuta mwenyewe pia natakiwa niweze kufanikiwa kuzipata, na mimi niweze kupata uhakika kwa kudhihirisha hili. Twende tuoneshe kile ambacho unaendelea kukifanya bwana Chief.
Basi inshallah, karibuni sana, mimi nipo. Tutawaonyesha pale tulipojaliwa siku ya leo, sababu ni yaumul Juma, siku ya ibada, lakini waga natulia kama unavyoona Ijumaa watu wanajua mimi sifanyi kazi mwisho saa 6. Saa 6:30 sitaki kumuona mtu ofisini sababu nakuwa nimemaliza kazi. So kama hivi kitokea dharura mkinibahatisha leo, kama nipo kama saa hizi nasubiri tu pale usafiri wangu uoshwe, basi inshallah nitawaonyesha na watu wapate kufahamu kama kuna ukweli, vitu vingine vya ukweli na maana kuna vitu sawa vina ukweli ndani yake, lakini vina masharti yake na vina sababu zake mpaka kupatikana kwake. Si kwamba mtu atapata tu front au kuchukua kuingia navyo tu front, no. Kila kitu kina yani process yake ya kukipata kile kitu. Je, unapata kwa process gani?
Basi ndugu zangu wa Kongo, ndugu zangu wa Burundi, Uganda, Kampala na sehemu zingine zote ambao wamejibebea, wameendelea kumuona bwana Chief Shamba kwamba anaonesha hicho kitu. Basi leo moja kwa moja tutaungana naye kwa pamoja. Mimi pia niko hapa, nataka nipate uhakika kama Mtanzania ama ripota kutoka ndani ya Mwanaweka TV, tuone kile ambacho Chief Shamba anakwenda kutufanyia, dhidi ya kusema kwamba kupata pesa si jambo rahisi, lakini pia linakuwa ni rahisi kama utaweza kufata masharti yake, si ndio? Kama utabahatika kuweza kuipata hiyo pete. Cha kwanza mimi ningependa kwanza kuiona ile pete ambayo yeye mara nyingi anakwenda kuitumia. Ni pete namna gani? Ni pete ambayo iko vipi mpaka inaweza kaleta fedha? Haya maajabu nataka tuoneshe hiyo pete ni pete namna gani?
Hii pete mimi huwa na muda mwingine naivaa ama muda mwingine siivai, huwaga nahifadhi na kibegi changu, huwaga natembea na kibegi kidogo kidogo kile nahifadhi. Hata nikiwa kwenye gari yangu, nikiwa kwenye pikipiki, yani muda wote mimi nakuwa pete yangu ninayo. Kwa nini? First of all, unaweza ukakwama njiani ukawa na shida na pesa, nikaita pesa. Pete yenyewe ni hii.
Kameramani, hebu izoom hii pete, muoneshe kameramani ili aweze kuiona.
Pete yenyewe ni hii kama mnavyoona. Hii ni pete ambayo mimi ndo naitumia. Watu wengi gumzo kama ni hii, ni mimi ninayo kweli. Na kama kutaka kuonyesha mtu yote aone, hii pete watu wataiona. Si kitu cha kawaida hichi. Na wala si pete zile ambazo wanazonunua watu mtaani. Yaani pete ambazo kwamba zina weredi, na ukiangalia kama mtu alozama kwenye vitu hivi vya hivi vya mizimu, mtu anaelewa hii pete ya vipi, mwenye macho matatu anaweza kuona hata akiwa mbali.
Basi mimi nataka tufanye kitu kimoja, uweze kutuonesha miujiza ya hiyo pete. Baada hapo utatuambia pete inapatikana vipi na kwa gharama gani, ili Mtanzania iwe rahisi kwake kuweza kuipata.
Basi inshallah haina shida juu ya hilo. Sisi tutajitahidi na nyinyi tutasaidia kuona ili makutazama na atakayehitaji. Akinisikiliza basi atafanikiwa. Kuna watu kama hawakusikiliza hawezi kufanikiwa. Kuna wengine wanataka kufanya vitu kwa haraka. Huwezi kupata kama unataka vitu vya haraka. Vitu hivi vinahitaji taratibu. Unachoambiwa fanya, chinja hichi, toa kafara ya ng'ombe, toa kafara mbuzi, fanya, ndio inachopatikana. Lakini unataka tu kupata kitu hujatoa kafara, unataka kutoa ndugu zako. Sisi hatui watu basi, sisi Waislamu. Tunamhofu Allah siku ya mwisho tusiwe tukaangamia. You understand me brother? Siku tusiwe tukaangamia tukapata shida katika mwisho wa siku yetu.
Basi mimi nafikiri tusiongee vitu vingi, tuweze kuwaonesha Watanzania kile ambacho wao watakuwa wanaweza kukifanya ili tujue nini kinaendelea.
Basi inshallah karibuni sana, mimi nitawaonyesha.
Kama anahitaji kutuonesha uwezo wa kile ambacho anaweza kukifanya, anawezaje kutengeneza fedha ama anaweza vipi kuweza kuziita fedha kwa kutumia ile njia ya pete. Na leo ndo sisi kama Mwanaweka TV tumekuja moja kwa moja live bila chenga kwake na Chief Shamba atuoneshe. Hebu tuoneshe chungu ndo hiki tunakiona hapa. Na hivyo unasema ndo vitendea kazi vyenyewe, si ndio?
Chungu ni hichi kama unavyoona basi.
Ye mwenyewe kama unavyomuona, sio kasema kama hela kaficha mle, fedha hajaficha, chungu ndo iko hapo ambacho tumekiona TikTok na ndo kilichoweza kuzua gumzo kwamba inawezekana vipi hiyo pesa yeye akaivuta, anaivuta kutoka wapi?
Hapa.
Tunaenda naye kwa pamoja.
Chungu hichi.
Chungu ndo hiki ndugu yangu, na pete yetu ndo hiyo.
Pete. A'udhu kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq wa a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Na fatahna laka fathan. Sema kumba angali mtango mbeka mtimkulu kusema kuna kana kushutu kusema kana kushutu kusema kana kusema kusema.
Hii ni kwa mara nyingine anatuonesha chungu pamoja na pete, si ndio? Utaratibu wake unakuwaje?
Hii utaratibu wake, kwanza nieleze jambo moja. Hii bwana ina mambo mawili. Ina haraka alafu ina haina haraka. Nyinyi mnahitaji tuite kwa haraka au tu hatuna haraka? Hebu semeni mwenyewe.
Yaani sisi shida yetu watu wa TikTok ambao wameniamini mimi na kutaka kuweza kuwadhihirishia, si ndio? Wao wanachokihitaji ni kuweza kuona hizo fedha unaziita kwa staili gani na njia gani. Kwa hiyo hata kama kwa haraka itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tukisema tusubiri tutakesha hapa.
Sasa kama kwa haraka haitofika hata milioni 20 wala 10 sasa.
Sababu kwa haraka itakuwa tu 500,000, 300,000, 400,000, milioni. Kinaweza kufika milioni 10 kwa sababu mimi nimepanga hizi niwape nyinyi mnaokuja kunitembelea.
Sawa, sisi shida yetu tupate uhakika wa hiyo pete, na kama ni kweli hiyo pete mtu anawezaje akaipata, si ndio? Kama ni kweli hiyo pete mtu anaipata kwa njia gani na staili hipi?
Basi hilo nitaeleza mwisho wa baadaye ikishafanya hili. Lakini lazima hii ilivyo, unatafuta begi ama tranka ama chungu. Kwa nini mimi natumia chungu? Sababu mimi ni mtu wa asili na mimi ndo ambaye mtengenezaji wa hivi vitu, ambaye ndo naenda mzimuni kuomba, ndo mpaka hivi vitu vinatoka. Hivi ni vitu vya mzimu. Yaani asikudanganye mtu chuma ulete unatengeneza mtu mwenye majini. Kitu chochote cha majini ni kitu cha mzimu. Na maana mzimu ndio unaokubali kutengeneza mambo haya. Kama unavyoona pete ni hii. Hapa lazima nitafunika na kitambaa. Nikishafunika na kitambaa, tunaita chapo. Nyinyi mmetaka chapo. Yaani ombeni Mungu ifike hata milioni 2 basi, ili mpate zawadi hata moja moja kila mtu hapa muondoke. Lakini kwamba isipofika milioni 2 atakayotokea ndio basi inshallah billahi karimu. Na nyinyi ndio itakayowasaidia. Si unanielewa vizuri?
Si tutashukuru.
Labda hapa tuanze sasa hivi hapa kuombeleza hii. Tumeshainuiza hii.
Kamera kuwa makini hapa
Nimeinuiza hii pete, sasa mimi nitaita. Ila hii siri yake nawaambia kabisa. Kuna watu unaweza kumwambia fanya hivi akawa anabisha, fanya hivi anabisha. Unajua ukikosea masharti unakosea mwenyewe, sio kosa la mganga. Ukiambiwa fanya hicho, twende, chinja ng'ombe, chinja ng'ombe. Chinja ng'ombe kadhaa, chinja mbuzi kadhaa, chinja. Lakini kuna watu kuta mtu anataka pete hata anataka mteremko. Kutana kwanza na kilima, toa jasho, baadaye ukishuka mteremko tu. Sababu ndani ya siku 3 tu pete unayo. Sio kama inagharimu pete siku 7, 10, 20, no. Yaani unapo speed yako ya kuchinja, kama ukiambiwa ng'ombe 7 ukichinja siku moja na pete umeipata. Bwana ng'ombe mmoja, mbuzi 7, mbuzi watatu, bwana ng'ombe 20, ng'ombe 21, ng'ombe, yaani wewe mwenyewe tu. Ukiambiwa chinja ngamia wawili, basi chinja kama una uwezo. Una uwezo waombe wale wazee wakusaidie. Sasa hebu ngoja tuonyeshe kama mnavyoona ni hapa. Kitambaa chetu jamani ni tunakikunguta.
ndugu yangu, kama ambavyo tumekuja kwa sababu ya kuendelea kujipatia uhakika kwa kupitia Mwanaweka TV. Huyu bwana madai yake kwamba yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuita pesa kwa kutumia pete, lakini pia ana uwezo wa kukusaidia kwa maradhi na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanaendelea kukusumbua ama kukutatiza, si ndio? Na leo tuko hapa live, tutaendelea kujionea. I say nusu tukimbie, ndo usa. Hebu shoot mpaka huku. Kwa hiyo hiki ni nini sasa dokta?
Hii ni tunguli ya ujinini ambayo ya mzimu. Yaani unapoomba kitu kama una haraka lazima itakuwa inaashiria hii. Ikijibu hivi, hata mimi yenyewe kwamba nilijua itachelewa kujibu. Ikijibu kwa haraka kama hivyo ujue yani kitu kishakuja. Toa tu. Ikichelewa yani itakapojibu ndio uchukue kama una haraka umeomba kimzimuni. Lakini kama hujaomba kimzimuni, hauna haraka, unasubiri, basi utaiona hii unaiweka tu pembeni unafanya. Lakini kama una haraka hii tunguli iko pembeni, nimeweka pembeni. Niko ofisini kwangu. Italeta kwa haraka sana. Maana kama nyinyi mmesema bwana tuna haraka nataka tuone. Na maana kwamba hivi sisi tunasikilizia tu hapa. Hii kimoto ukikata au moshi.
Kwa hiyo kama ikifanya hivi, yani ikilipuka kama ilivyolipuka, inamaanisha nini?
Inachomaanisha kwamba tayari mzigo umekuja unaohitaji. Sababu mimi tunguli ya mzimu nimekabidhiwa na mzimu, naona muda wote iko wazi. Yaani wazimu mzimu unanisikiliza huko. Nitakachosema tu nasikilizwa kule napewa ninachokihitaji.
Ndugu yangu, sio movie, sio nini, ni live. Twende tukaangalie hizo fedha ambazo zimeweza kuitwa kwa kupitia njia ya mizimu pamoja na hiyo pete.
Usije mkajua ya moto ya baridi tunguli hapa. Ya baridi kabisa hii tunguli. Hii hapa ya baridi. Haina shida. Watu wengine watajua bwana imeungua, hamna kichoungua hapa. Lakini ndio tunafanya kazi. Tunaweka tunguli yetu chini. Kama mnataka kuona sasa, tunataka tuone sisi sote.
Unaweza kutufunulia tukapata uhakika.
Basi tufunue, labda kila mtu afahamu na kila mtu aone, atakayeona faida yake.
Ndugu yangu,
Chungu chetu hiki hapo. Haya, na mimi najikunguta hivi. Si mkajua kuna Chief Shamba. Haya. Nini nini nini? Hizi hapa. Mwenyewe pesa hizi hapo.
kwa hizi ni pesa kabisa hapo zilipo.
Zishike basi kaka. Mimi zishike kabisa. Kagua na pete kama ipo, hebu kagua.
Ndugu yangu,
Kagua kila kitu.
Unasikia mara hela zimedondoka mfukoni, mara dukani uzioni, kumbe kuna watu.
Kagua kila kitu, yani kagua mzigo huko. Kagua na pete, tafuta pete yetu. Hizi zote hizo. Pesa ya Tanzania jamani. Ukiwa nchi yoyote, sehemu yoyote, nchi uliokuwepo ndo pesa zinapokuja hizi.
Hiyo pete inayotumika ndo hii hapa ndugu yangu. Pete inayotumika ndo hii ambayo inaweza kuita fedha. Inapatikana vipi? Ni njia gani? Nafikiri namba utaiona kwa kupitia interview hii hapa ambayo tumeweza kuifanya. Utaratibu upi unaweza kuutumia jinsi ya kuweza kupata pesa na kuweza kuzungumza naye mwenyewe dokta. Nafikiri kwamba namba utaendelea kuiona hapo. Sisi pete yake ni hii, lakini mzigo fedha ndo hizi hapa, sio makaratasi, sio kitu gani, fedha ni hizi.
Yaani ukikunja hata Tanzania unajua hizi pesa zimekuja, sio kama ni nini.
Umeelewa? Pesa ni hizi. Sasa MWK TV imekuja kujihakikishia kile ambacho kinafanyika kwa Mtanzania ambaye yuko Dar es Salaam, jinsi gani anaweza kafanya kazi, jinsi gani anaweza akakusaidia na jinsi gani anaweza kaita pesa. Wewe ndio unatakiwa uendelee kuzungumza naye. Mara mwisho niliona kama una begi ambalo lilikuwa lina fedha pia, ukawa unasema kwamba una uwezo kuweka pete kutoka usiku na asubuhi pete inaweza kajaza pesa. Na hata wakati ule sisi tunajaribu kuwasiliana na baadhi ya watu wako, tuliweza kukwambia kama tukifika tuweze kuliona na hilo begi pia.
Naam. Hilo begi mnaweza kuliona, lakini kwamba yani mtu kwamba kwanza nikupe masharti ya huu mzigo. Kama mtu yeye anataka kweli, ana nia, lazima uwe unaweza kuchinja tu.
Yaani kuchinja kama binadamu, kuchinja kitu gani?
Mizimu yangu haitaki. Yani imenizuia mimi mwenyewe kwamba kuua mtu marufuku, wao wenyewe wanamhofu Allah.
Unajua binadamu wengi wanaamini kitu kimoja kwamba wanashindwa kwenda kwa waganga kwa sababu ya kutafuta fedha, kwa kuamini kwamba mganga anampa njia ya kuweza kuchinja ama kuua ndugu zake. Sasa wewe unasemaje kwamba pesa mtu anaweza akapata pesa pasipo kuweza kuchinja ama kuua ndugu yake? Au kuchinja ni nini?
Yani mimi yani nakwambia ukweli. Yani wao wenyewe watakupa masharti, usije ukamnyanyasa ndugu, usimdharau hata maskini, yatima msaidie, maskini ndugu yako msaidie, kila mtu mwenye hali ya chini umsaidie, ila wasije wakapata tatizo ukashindwa kuwasaidia. Na sisi wenyewe hatuwezi kuridhika utakachokifanya. Ina maana lazima uwasaidie ndugu zako. Na hata hizi pesa ukishazipata, wewe unaruhusiwa kutumia katika matumizi yoyote ya dunia. Watu kunywa pombe wanakunywa kaka, tusifiche, mtu anaenda kunywa pombe.
Yaani ukitaka kula bata unaweza kula bata kama vile, tofauti na wale watu wengine kwamba nakupa pesa alafu anakuambia hakuna kula bata. Wewe pesa yako kaa nao vaa, au masharti yako wewe unatakiwa upendeze.
Yaani mimi mizimu yangu inakwambia kabisa unavyoamua. Yaani inavyokwambia, yani wewe unapotaka wewe nafsi yako, ila tu wao wanataka usinyanyase watu. Yatima wasaidie. Kama mimi kila Ijumaa.
Wanaipataje hiyo pete sasa watu?
Namna ya kuipata kwanza mimi unajua mimi nimesoma. Unajua kwa nini napendaga kuongea vitu ambavyo mtu atakayenielewa mwenye akili atanielewa. Mimi nimesoma mpaka form 5, lakini nimesha form 5 kwa sababu ya mazingira nimerudi hapa. Nimesoma mimi EGM. So ndio maana Kiingereza najua, mtu asije akajua Kiingereza sijui, anayekuja ana talking English au anataka kupresent kitu chake kwangu mimi, anything ambacho anachokihitaji. Mimi nitaongea naye. Sio, unaelewa vizuri, mtu ana problem yoyote ambayo inayomface katika your life. Akinifuata mimi nitapresent naye. Atakaponipanga appointment yake mimi nitamwambia siku fulani niko free, be free, njoo nipe hiyo mazungumzo yako. Nitamsikiliza, lakini
Haya sasa, kwa mfano kuna wale wanao unakuta TikTok ama YouTube, mtu anakwenda anafuatilia, labda ameiona hii interview, labda yuko nje, si ndio? Anawezaje akakupata wewe?
mimi unaweza ukanipata kwa sababu namba yangu ni ya WhatsApp ile ambayo mwisho inakuwa kitu kama nitaiandika tu.
Tunaweza nafikiri tutaiweka pia itaonekana pale.
Kuna namba ya Voda ambayo ni ipo WhatsApp, mtu yuko Marekani, mimi na wateja wengi wako nje wananifahamu, mimi nafahamika sana. So hichi kitu sijai kuonyeshaga, nimeanza kuonyesha tu kama ni wewe ndio mtu wa kwanza kunifuata na nimekupresentia kweli na wewe umeona. Kawaambie watu Chief Shamba sio muongo. Ukiweza kufanikisha kafara zake basi wewe umepita. Na maana ukija wewe kujifanya mjanja mjanja, siwezi kukusaidia, nitakuacha tu. Nikiona mizimu inanizuia huyu jamaa atakuja kunyanyasa watu, atafanya hivi, nitakwambia bwana si usitumie hela yako. Nenda kapumzike. Lakini ukiweza, hili halina shida tu, sababu maradhi mimi nayotibu ni mingi mtu mwenyewe. Mwenyewe unajua maradhi mimi nayotibu. Sifa zangu unazijua kwa watu wengi wanavyonisifia kwamba mtu ana sukari, mwingine kuna mtu alishakuja, amekuja tu ana ukimwi hapa. Watu wanne hapa. Wanakwambia dokta, shukrani. Ningeweka zile lakini naogopaga kuweka zile. Lakini mtu anaandika dokta shukrani katika comment. Dokta bwana, namshukuru dokta, nimepona. Dawa ulizonipa miezi miwili nimetumia ile dawa na kunywa nimepona leo dokta, shukrani. Sio, unanielewa vizuri? Ndio hata mtu ukiangalia ile Prado mimi nimepewa na ule mjamaa alopona yule wa mwisho yule. Ni mtoto wa Kindi alipona, mtoto simtaji, lakini kwamba Alipona yale maradhi. Baada ya kupona akaniambia, chifu, nimehangaika mshale mmoja ufutike, ubaki mshale mmoja. Leo umefutika, nimekuja kwako, shika gari, funguo hii, kadi hii. Kabadilisha usajili wa jina. Hiyo yangu ilikuwa natembelea, nimetembelea mwaka mmoja tu, lakini hiyo kutembelea wewe. Na maana hiyo shukrani ya mtu. Na maana kama kuna watu wakitokea kama vile wanavyonipa pesa, mimi sijali. Yaani wewe uwe nacho, njoo, nitakusaidia. Huna, basi njoo, tutakusaidia. Sio kwamba mtu kuna mganga anachagua kuna appointment yo. Kuniona kuna mganga anakwambia kuniona anataka kwamba private 50,000. Baba, umekuwa ni mtu wa aina gani? Unasaidia watu ama unagandamiza watu? Na maana maskini kama hapa amepanga na 2,000 mbili zao, kaja tajiri ana milioni 2, wewe unachazira 2,000 kuwasaidia. Kuna mgonjwa atakiwa afe, umsaidie apone, unamwangalia tajiri akuja na maradhi tu ya kidogo, yani kwamba yeye yuko vizuri, anataka kuna kitu kuchukua tu kuondoka. Usiangalie hiyo, angalia mwenye umaskini, utajiri, mkulima nani, sio nani. Wewe saidia wote, madokta hawa na washauri mpaka madokta wenzangu. Usiangalie huyu ni fulani, kiongozi sio nani. Angalia msaada, nani kakimbilia msaada wako. Hata Mungu anakuona, Mungu mwenyewe anakubariki kwa ule msaada utakaofanya. Si kwamba tukae tu kushauriana ujinga.
Basi mimi napenda nikushukuru kwa kupitia Mwanaweka TV. Asante kutoka mwanzo na kupoteza muda wako na kuweza kutudhihirishia hiki. Labda cha mwisho ni kuhusiana na swala la begi, kama tungeweza kuona kwenye begi kama kutakuwa na hizo hela ama kitu gani, labda pia Watanzania waweze kuliona.
Begi lipo. Begi langu lile ambalo mnalionaga TikTok linajaa kila siku hela.
Ndio hicho hicho,
Aliye lipo. Sababu siona leo kwenye imetoka kwa watoto yatima kwenda kuwasaidia. Lipo na kwanza nataka pete yangu. Nataka nichukue pete yangu. Pete hizi pesa nitawachia, lakini nataka pete yangu tu.
haina shida,
Pete yangu siwezi kuachia, mkaondoka na pete yangu mkasema Chief Shamba tumesahau, itarudi.
haina shida.
Haivai muda wote. Kuna begi langu lipo hapa. Ngoja nichukue hili begi. Nichukue begi hapa. Hili begi linaita utata kweli. Yaani hili begi watu wameletea utata kweli. Chief Shamba kila kilaza pete ya asubuhi anaamka na pesa. Kweli zinaamka pesa. Soma siara.
Hebu tupate uhakika.
Niliweka
Kameramani, sogea hivi tupate uhakika.
jana usiku jamani. Nadhani mnaona begi letu ni hili. Begi lenyewe ni zito. Sema tu mimi nina nguvu nguvu nafanya mazoezi. Za Tanzania hizo zenyewe, yani hizo ni zenyewe. Yani hizo ni zenyewe za Kitanzania. Ni pesa ya Tanzania, yani hizi ni pesa za Tanzania kaka. Hebu chukua moja. Chukua moja, jaribu kwanza, chukua moja. Ikunje, uiangalie. Kunja hivi hivi, kunja hivi afu iachie. Pesa ya Tanzania inajiachia hivi. Utaona inajikunjua pesa ya Tanzania. Si kwamba makaratasi. Kuna watu wakwambia kuna vimbao makaratasi. Hizi pesa. Mimi nikilaza tu asubuhi hivi, pap. Asubuhi nitakuta pesa asubuhi.
Kipi kingine kilichobaki ndugu yangu kama Mtanzania kupata kuhakiki ama kuamini kwa kupitia Dr. Chief Shamba, kijana mdogo ambaye ameweza kupata uwezo mkubwa. Anasema alikuwa anasoma, aliishia form 5, I mean form 4, akashindwa kuendelea na masomo kulingana na hii hali ya kutakiwa kuweza kulisi mikoba. Na mimi kama Baba D kutoka ndani ya Mwanaweka TV mpaka hapa tumeweza kujiridhisha, hatuna lingine. Mengi zaidi tutaendelea kuyapata kwa kupatilia, yani kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu ya Mwanaweka TV. Usisahau tu kuendelea kulike, kusubscribe na kuendelea kucomment na kutana notification. Fuatilia baadhi ya vipindi vingine vilivyopo katika Mwanaweka TV. Mimi sina mengi, napenda kuendelea kushukuru na kushukuru sana muda wako pia Dokta.
Shukuru pia.
Mimi nashukuru leo naona kabisa kama naondoka mtamu, si ndio? Kwa sababu pesa nimeiona hapa. Asante sana ndugu yangu, asante.
Karibuni sana, karibuni sana. Mkipata muda siku nyingine mnakaribishwa. Kwa jambo lolote, kwa tatizo lolote.
Nashukuru sana, nashukuru, nashukuru sana.
Huna we njoo. Basi inshallah.